Elimu gani? Yaani kama wewe Lisa, nikuulize swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh? Mungu kanibariki ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeingia kwenye muziki shule umeshangaa.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right? Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si asemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote. Ni no comment kwa Kiingereza. Master ngapi wanasema no comment kwenye maswali? Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie? Alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndio kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzako ukalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi daya wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini. Mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki.
Waswahili bwana, kumekuwa na issue nzima ambayo inaendelea huko mitandaoni kuhusiana na Dogo Paten kushindwa kujibu maswali kadhaa ambayo yaliulizwa na watangazaji wa Mjini FM. Na Baba Levo pia ameandika bana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kusoma hapo ndugu yangu.
Yes, hapa Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba watangazaji walipanic. Hii ishawahi kutokea The Switch versus Chege, Diva versus Bushoke na kadhalika. Japo kuwa Dogo pia ana shukrani. Nimemsikia anasema Zuchu hajasaidia wimbo wake kuwa mkubwa. Bana Zuchu.
Bana Zuchu bwana, huu ni mjadala mwingine bana. Hebu tuendelee kusoma hapa, tutaendelea kujadili kuhusiana na hili.
Mjadala mwingine. So ukiendelea kusoma chini pale Baba Levo anasema kwamba Dogo alikuwa sawa. Msanii ana haki ya kukataa baadhi ya maswali.
Kukataa.
Watangazaji walipaswa kuitumia maswali ya mitego ili kufanya Dogo aongelee shule bila kuijua. Lakini pia nilishuhudia media kubwa Marekani ikimuuliza Lukuga kama kuna swali hataki kuulizwa kabla ya interview ili asiulizwe hewani au kama yupo tayari aulizwe chochote.
Ya, na pia vile vile akasema so wangekaa na Dogo before kuandaa interview nzuri. Alafu mwisho ni kwamba huyo Dogo nimemsikia interview kadhaa akionyesha kutokubali kwamba Zuchu kuweka sauti yake kwenye wimbo wake ndio kumekuza zaidi na kufanya wimbo wake na kuutia wimbo wake nguvu na kubadilisha maisha yake ghafla. Anapaswa kuwa na heshima na adabu plus shukrani. Zuchu amefanya ule wimbo wa kwa mapenzi makubwa na makubwa sana na kujitoa mno kwenye promotion. Dogo anapaswa kumshukuru sana ili ikiwezekana apate ngoma nyingine na Zuchu. Natamani Dogo angejua bei ya kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo, ndio angejua kwamba ameokota dodo chini ya mpera ama kwenye mpera. Bana, twende moja kwa moja kwenye issue nzima ile ambayo tulio discuss kuhusiana na watangazaji, alafu tutarudi hapa kwenye issue ya Zuchu bana.
Yeah.
Dogo yuko sahihi?
Bana Dogo kizingatia kiukweli kwa upande wake kama msanii au kama mtu ambaye ameitwa pale kwenda kufanya mahojiano yuko sahihi. Ila kimsingi issue kubwa watangazaji wao, unajua utangazaji kwamba sio kitu cha kwenda kufanya tu, yaani unaamka tu unasema unaenda kufanya. Ile pale ni taaluma kama taaluma nyingine.
Yes.
So kuna namna uulizaji wa maswali unapaswa uzingatie nini? Uzingatie taaluma. So kuna mtu ambaye unaweza ukawa unajaribu kumuhoji, yeye hataki kujibu kile unachotaka. So kuna namna ambayo unatakiwa umuulize, yani indirect way, lakini mwisho wa siku anajikuta amekijibu. Kwa hiyo Dogo yupo sahihi kukataa, lakini sio kwamba kusema ni superstar nani.
Amekijibu, yeah.
Wapo wasanii kibao ambao waga wanakataa interview kama hizi, tunaona hadi kina Chidi Benz kina nani, mbona tu hatuwazungumzii.
Yes, ni kweli. Na pia vile vile mwana mitandao Nifa alisema kwamba angekuwa ni Mario ama ni Diamond, mngejibu kama hivyo, mngemwambia kwamba hauna Christmas tano.
Sasa kiukweli kiungwana kwanza sio, naona sio mchongo kumwambia mtu kwamba nani vitu kama hivyo, sawa? Tena especially on air Tanzania watu wanatazama ya.
Yeah. Wanatazama, yes.
Kwa hiyo ni kidogo yani niona kama haijakaa sawa kwa upande mmoja kumwambia Dogo kwamba hata Christmas tano.
Inakaa.
Haikukaa sawa kiukweli, lakini pia vile vile Baba Levo ameweza kuzusha kitu hapa, amezua jambo hapa kuhusiana na ngoma ya Afande ambayo ni ngoma ili trend sana na endelea kufanya vizuri, na Dogo amepokea show nyingi sana kupitia ule wimbo wa Afande, na Zuchu amefanya kwa energy zote kweli. Hata mimi mwenyewe ni shuhuda na sisi sote ni mashuhuda kwamba Zuchu alifanya ile ngoma kwa nguvu sana na alipromote sana bana. Sasa Dogo anasema kwamba Zuchu kuingiza vocal katika ule wimbo sio sababu ya ule wimbo kukua.
Of course unajua binadamu tunajisahau sana. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba leo hii yani wewe hapo Mswahilina utoe ngoma na Diamond iite afu useme kwamba Diamond hajakusupport chochote, umeelewa?
Yeah.
Wewe ulikuwa ni msanii mdogo, umetumia nguvu ya msanii mkubwa au ushawishi wake kujinyanyua. Kwa hiyo usiwahi kusahau, yani hapo tunasema ni kwamba mwanadamu anasahau fadhila ambazo amefanyiwa na mtu, yani unajua kuna ile I say shukrani changamoto sana kwa binadamu.
Yes.
Yani sijui inakuaje, lakini kiukweli kwa sehemu kubwa mimi naona Dogo Paten Zuchu kampiga tough sana. Kwa sababu ukikumbuka hata ile show ya Kawe, Zuchu ndo aliyempandisha pale.
Sana sana. Yeah.
Tena kumbuka hata kabla ya show ilirekodiwa clip fulani hivi Zuchu akimwambia Dogo, mimi nataka utishe pale.
Yes.
Ilikuwa ni mazungumzo kwa njia ya simu, anambia Dogo piga, yani unatisha, mimi nitakuachia kipengele cha mwisho. Kweli Dogo show ya Kawe pale alitisha kinoma. Na ndo hapo jina lilianza kupaa Paten Paten, anza kutoka paka na show za vyama za wapi anaenda. So Zuchu amempa big up, yani amempa support kubwa sana.
Yes, ni kweli kabisa Zuchu amempa sapoti kubwa sana Dogo Paten. Hata mimi pia vile vile nakubaliana na hilo jambo bana. Japo kimsingi ana uhuru wa kuzungumza kwamba pengine hata bila Zuchu ule wimbo ungepaa, ungeenda, lakini si katika namna kama ile.
Bana, labda huenda labda kwa kuna kitu kinavutana, unajua labda Paten kweli labda angetoka lakini angechelewa. Umeelewa? Angechelewa. Alafu isitoshe ile ngoma ilivyotoka tu Watanzania walidaka moja kwa moja kwa wameipenda. So sisi hatujui, mimi labda mimi naye tunaweza tukawa hatujui ni kwa nini labda anazungumza hivyo, huenda kuna kitu behind, unajua ni mambo ya watu, unaweza ukakuta labda kuna kitu labda Dogo mwenyewe alipush mi, lakini kwa sehemu kubwa sana kwa msanii mdogo kama Paten kufanya collab na msanii mkubwa kama Zuchu, lazima tu Zuchu atakuwa amempiga tough sehemu fulani.
Yeah. Anazungumza hivyo labda pengine. Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah, by the way Zuchu ni kweli atakuwa amempiga tough na nini. Sasa hii issue ambayo inaendelea bana huko mitandaoni kuhusiana na Dogo Paten imewagusa watu wengi sana. Mpaka Rais bwana amezungumzia ile jambo na ameliweka clear kabisa kwamba watangazaji wamezingua sana kwa sababu si kila maswali ambayo mtu anaweza akajibu. Lakini pia vile vile GIGYMONEY ambapo tumetoka kumsikiliza hapo, tumwekeeni hiyo clip ya GIGYMONEY. Alizungumza kwamba kusema kwamba siwezi kuzungumza chochote ni sawa sawa na kusema no comment. Na watu wengi sana wamesemaga no comment.
Yeah, sure.
Sasa inamaanisha kwamba watangazaji wetu kwa taaluma yao ni kwamba taaluma hawana ya utangazaji ama vipi? Kwa sababu no comment kawaida.
Of course hii kitu ambacho inatakiwa kifanyike katika swala zima la interview ni kwamba never command a source akujibu swali ambalo wewe unataka, unaelewa?
Yes.
Na ndio maana kuna kitu kinaitwa pre-interview. Lazima ukae na mtu chini ambaye unamfanyia interview kabla hujafanya interview, unaanza kumuuliza, bwana, mimi naenda kupiga story na wewe kuhusiana na hiki na hiki na hiki, so hiki unaweza ukanijibu?
Yes.
Anaweza akasema yes or no. Je, ili nikikuuliza unajibu? So unajiandaa mapema mambo kama haya.
Unajua.
Hataki kwenda hewani, unajua ni mambo ya tunasema ni mambo kama ya aibu hivi, kudhalilishana, si unajua? Kwa hiyo so mi nafikiri maandalizi ya presenters hayakuwa vizuri toka mwanzo.
Okay, lakini wao wanajiona kama wako sawa, lakini kimsingi wanabidi waelewe.
Yani wao wanaona kama usawa. Yes. Ni kweli ushauri wanaotoa ndo kama mabraza, lakini kuna unajua ushauri sio sehemu yoyote.
So kila sehemu.
Ushauri pia sio unatoa public kwa sababu unashusha heshima ya yule mtu, unaonekana kama vile anazingua.
Okay, bana mimi naitwa Mswahilina, niko na Dugembe hapa pembeni bila shaka. Na bana tulikuwa tumekuletea hiyo stuff hapo kuhusiana na Dogo Paten, na kubwa zaidi wewe unaweza kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na hii issue inaendelea huko, yuko sahihi Dogo ama watangazaji wapo sahihi? Sisi ni majaji tu na tunawatazama, tumewaachia ni nyinyi.
Tunatazama tu ya.
Bana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni AfroMedia.